Timu ya Karen Crusaders ndio mabingwa wa awamu ya 12 ya raga ya ufuoni ya South Coast iliyokamilika leo katika ufuo wa Diani huko Kwale. Mwanaspoti wetu Luqman Mahmoud alihudhuria na hii hapa taarifa yake.
Karen Crusaders kutoka Nairobi waliwalaza Sportfire kwa trai 1-0 kwenye fainali ya kukata na shoka na kunyakua ubingwa huo ambao ni wao wa pili tangu kuanza kwa mashindano hayo. Oceans 8 walinyakua taji la ball wakiwazidi wanafunzi wa TUM trai 4-1, huku Mineral Mavericks wakijishindia taji la ngao wakiwalaza Shimba Hills trai 2-0.
It's actually just guys, we came, it's cohesion. It's a team sport. Not one person, no one person is perfect. But when we come together as a team, I have to give it out for my team, man. It's just my team. They came through.
Mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini KRU Sasha Mutai aliyehudhuria mashindano hayo amesema wanalenga kuanzisha michuano kama hiyo kukuza mchezo wa raga sawa na utalii nchini. Ni kauli iliyoungwa mkono na seneta mteule wa kaunti ya Kwale Raphael Chimera ambaye amesema wanaweka mikakati kuhakikisha michuano hiyo inaandaliwa kwa wingi ukanda wa Pwani.
Yes, there's talent everywhere. Now we have to formalize that, bring it all together, and you can see rugby is about having fun. I told the players yesterday, no pressure on you. Tunataka mshinde lakini have fun.
Very keen in engaging in a much more structured dialogue with various sponsors, various stakeholders in the sports fraternity, so that we can be able to come together as a leadership and those that matter in the sports world.
Michuano hiyo imeleta pamoja timu 28 kutoka nchini sawa na watalii waliotembelea eneo hilo la Diani.
So we have the facilities, so we continue to attract any sport that can make use of the facilities that we offer.
Huku awamu hii ya 12 ikitamatika hapa katika ufuo wa Diani, macho yanaelekezwa kuweza kukuza zaidi mchezo huu sawa na utalii katika ukanda mzima wa Pwani. Luqman Mahmoud, Citizen Nipashe, Diani, kaunti ya Kwale.